Wanaojua hiyo swala ni wanasiasa wa CCM wachache sana, wachache sana wanaojua hiyo issue. So Alinu ana kampuni zake mbili ambazo ziko wapi? Dubai. Kampuni zake mbili ambazo ziko Dubai ndizo zilinunua uwanja wa Kia wa Arusha. Ndio maana waambiaga kwamba madawa kulevya yanapitishwa pale, kila kitu, mapembe sio ya nini, vitu gani, sijui wanyama gani, yani vinapitishwa kama havina akili nzuri. Na ndio maana chanzo pia cha kufukuza nini? Cha kufukuza Wamasai. Walikuwa wameshapokea pesa, ndio maana kana bembeza Masai, tokeni, tokeni, tokeni. Pia huko Arusha nakuja nitaenda mpaka huko. Lakini hii imenisikitisha sana jamani. Anakuambia anajigamba sisi ni Wazanzibari. Na bado tunaweza kutoka bara tukaja Zanzibar tukakata mwezi. Rais hayuko nani bara. Na tunawapelekesha, na sisi Wazanzibari ni wachache. Kwa nini tusiuze hivi vitu? Yaani wakei hata kidogo. Oh, thank you sweetheart. Awakei hata kidogo. Yupo huko Arusha yeye na nani na Sumai Abdul. Nafikiri nimeshawatajia sana namba zake za simu za Abdul, nimeshatajia sana namba za simu za Sumai, za Mafele, za Mulilo, za nani, za nani, wote nimeshawatajiaga namba zenu, namba zao za simu. Nafikiri mnazijua na nilishagawatajiaga. Lakini hiki kitu wanachokifanya ndugu wa Tanganyika, wanatuonaga tunaongeaga tu bila kuchukua action yoyote. Mimi action zangu ziko mlangoni kama mnajua, wakiwa wako bara wameisha kabisa. Site right yangu itawafuata mpaka mavyumbani. Itawafuata mpaka mavyumbani. Ni kitu cha kusikitisha sana sana kuuza uwanja wa Arusha. Ni kitu, na hicho chote kwa ajili gani? Najua ndugu zangu, kuna lawyer wa mama yake amepatikana wa kumsaidia kusimamia kwenye kesi ya nini ya ICC ya wauaji tarehe 29, 30 na 31. Wanahitaji pesa. Abduli kapiga uwanja wa Arusha. Wanahitaji pesa, wamepiga nini? Gold. Kama nilivyowaambia pia, zile gold zimeuzwa kwa sababu kuna wabunge wanatoka Ulaya wanakuja Tanzania. Kuna wabunge wanatoka Ulaya wanakuja Tanzania. Watajifanya wanakuja kutembelea nini bunge, kama kawaida yao wanafanyaga vitu kiboya kiboya tu hivyo. Watajifanya wanakuja kutembelea nini bunge, lakini wanakuja kuongea jinsi ya kwenda kuongea kwenye bunge zao za Ulaya kuhusu Samia, jinsi ya kuongea vizuri ili waweze kuendelea kupata misaada na Samia asifanyeje, asifungwe. Sasa ngoja nikwambie wewe malaya mchafu Samia kikojosi. Mtanisamee mimi kwa kweli na kuga naongea vitu vya hasira, kwa sababu maneno ambayo nayaongea na vitendo vya Samia vya kuua watu, maneno yangu ni bora mara 10,000 kila siku nasema. Uwezi ukaenda kwa timu mauaji kwamba kukate chingo, na mimi nikikwambia kwa mara mamako kwamba utakatika, mamako hana kisoda. Sio kwa ubaya, lakini mamako ana kisoda. Kumsababu mtu kwamba siku sio kwamba ni kitu mimi naongea ni kitu kipo. Mimi mwenyewe kuma ninayo, mapunye ninayo. Ndio ninayo. Anyway, twende kwenye point. Huyu Samia bwana kauza goldi zote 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 zote, ile hakiba. Hakiba Samia aliyouza ya gold ile ni hakiba ya nchi, sio akiba ya mtu huyu mmoja, kwamba wewe ni rais na watoto wako kwamba ni ya kwako. Hapana. Samia anatakiwa kujua kwamba Tanganyika ni ya Watanganyika, sio ya kwake yeye. Kama ni ya kwake ni ya Zanzibar huko. Unakujaje? Unakujaje unachukua hakiba ya nchi? Nikisema huyu Samia ni malaya mchafu, malaya mbovu, shetani ibilisi, na maanisha kuma mama zake. Uwezi ukachukua hakiba ya nchi. Naongea kwa sababu naongelea nchi nzima. Ukachukua akiba ya nchi Ukauza kwa faida yako wewe kwamba usifungwe, na bado unakimbia kifungo ambacho wewe umeua mamia kwa maelfu ya Watanganyika, na bado wewe ni Mzanzibari. Ndugu zanguni, wanakuja wabunge, mtawaona, lakini wameshapanga kwamba Rachel kashaongea, huenda wakafichwa, na nimeshawaambia watakapofikia ni Arusha ama Zanzibar. Na kwa nini nataka kwenda kuongelea Arusha kama hivyo? Ndio hivyo, uwanja umeshauzwa, itakuwa ni free kuongelea sehemu mbalimbali. Pale Arusha kuna hoteli mengi tu ya mamake pale Arusha. Samia na hoteli kibao pale Arusha ambazo watalii walikuwa wakija wanafikia kwenye hoteli zake. Kuna hoteli zake ziko pale Arusha. Sio hela inaingia kwenye mfuko wa taifa. Ndio maana taifa limebaki limepwaya. Sasa tunakuwaje na kiongozi kilaza kiasi chote hiki? Na tuendelee kumwongelea tu vizuri. Leo tunaongea matusi, angalia tunaangalia tuna watoto, tunaangalia tuna watoto hapa. Mwambie mtoto wako atoke hapo, mamake huko hapo, babake hapo, namsikiza Rachel Dangwa. Mwambie kile kichwa kingine. Mimi siwezi kuwa naongea tu kwamba naongea kwa, yani namuongelea kwa kumpaka paka, simpaki mafuta kwa mgongo wa chupa. Nitamuongea kwa maneno makali na ya kuumiza. Naomba Watanganyika msikasirike kwamba Rachel anaongeaga swini. Hapana, wewe unafurahishwa vitu ambavyo tumefanyiwa toka mauaji, utekaji mpaka hapa tulikofikia. Ndugu zangu ni Watanganyika, kuna mtu anaweza kumchekea Samia? Oh jamani Samia, ah wewe tena jamani. Ah, mimi ninawaambia ukweli, ile bunge Ikulu tutashangaa imeuziwa Waarabu. Ikulu tutashangaa imeuziwa Waarabu, lakini nataka kuuziwa Waarabu au tuambie kabisa tujue, ili Waarabu waje waitengeneze hiyo Tanzania kama wameamua kuitengeneza. Sasa ameamua kuiuza. Ninawaambia ukweli, Ikulu itauza, Tanganyika itauzwa yote hiyo, go, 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 go. Kwa sababu hakuna kilichobaki, kila kitu kiko chini ya Waarabu, wamechukua. Tumebaki na mapunye yetu na matiti yetu tu mawili, kila kitu kauza. Hizi dhahabu alizouza jamani, akiba ya nchi ile dhahabu kuuzwa ambayo ni akiba ya nchi inatakiwa iuzwe kama tumefanya vita vya nchi ya Tanzania labda na Uganda ama Kenya ama nchi wapi ama nchi yoyote ama wapi, tumepigana, wametubamaza, kila kitu kimebomoka bomoka, nyumba hazipo, yani kila kitu, vyakula hakuna, watu wanakufa njaa. Ndio mnajua kwamba jamani, taifa watu wanakufa njaa. Hata huku kwenye marais wenyewe sisi hata kama na urais wetu hatuna kitu, ndio wanachukua ile hakiba, ile hakiba ya kukomboa nchi, taifa, yani taifa zima, sio mtu mmoja. Ndio wanachukua ile akiba wanauza, kwamba taifa jamani, wanakufa, hospitali hakuna, dawa hakuna, majumba yote yamebomoka, barabara hakuna, maji hakuna, tufanyeje? Na tuna akiba ndani kwa ajili ya kukomboa taifa. Kwa nini tusichukue hii akiba tukauza, tukaanza kutengeneza hospitali, tukavuta maji? Hivyo ni vitu vya muhimu. Tukaanza kuvuna, tukaanza kulima, tukapata mazao. Wewe unakimbia kwa sababu ya mauaji uliofanya makusudi, Samia. Ni aibu, inasikitisha, inaumiza. Natamani nikubamanze, yaani natamani nipate nani, panga liko wapi? Nishike kamba shingo yako kama la kwangu, nipitishe pa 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 pa, kichwa kinaruka kule kama donati, ba ba ba. Naonyesha video jamani, angalieni kichwa cha Samia kinarukaruka. Haiwezekani taifa tunafanyiwa hivi jamani. Sisi tumezaliwa kwa uchungu. Mimi hapa nimezaliwa miaka 13 karibia naenda 14. Anyway, sasa haya mambo sijai kuyaona. Ndugu Mtanganyika, sasa hivi unakoongea free speech haipo. Ukiongea kidogo unadakwa, ukiongea kidogo umepotezwa, ukiongea kidogo umedakwa, ukiongea kidogo umeuawa, ukiongea kidogo. Yaani sasa hivi hata jamani, nyie mnaoniangalia hapo, kuna hata jirani yako unaweza kumwamini kwamba nitaongea, utaona mwenzangu nitasondekewa.
Unakuta jirani yako umwamini, sio jirani, ndugu yako wa damu umwamini kwa sasa hivi. Ndugu wa damu hii, baba moja mama moja, hata kama ni baba moja mama mbalimbali au nini, humuamini. Hata kama nachati kwenye grupu naona Mungu wangu, Mungu wangu, sijui, yani hofu hofu waliotuletea. Kwa nini Samia mtu mmoja atuletee sisi hofu? Mtu mmoja atuletee Watanganyika wote elfu milioni 60 na kitu hofu? Haiwezekani jamani, tukemee hilo pepo, tukemee hilo pepo, hakuna kuogopa. Tunahitaji kuingia barabarani, na sasa hivi tukiingia barabarani, mimi ni mama magezi wote, sio magezi, ni taifa zima. Sasa basi, kuna ile mikoa ambayo inajifanyaga yao ni ya Mungu, kwamba sisi nitoke tena, anachungulia dirishani, anachungulia dirishani, anachungulia dirishani, anachungulia dirishani. Nyie wanga, shetani, ibilisi, tokeni ndani. Taifa linakombolewa na wewe uliyekaa ndani. Toka ndani, pigania taifa lako. Acha kukaa unasubiria subiria. Nyie Watanganyika hapo mliko, mnakaa na mapolisi mnapajua kwao, wake zao mnawajua, msiwaone aibu. Ni kubamanza juu ya kubamanza. Unajua mke wa mwanajeshi, unajua watoto wa wanajeshi, ni kubamanza juu ya kubamanza. Watoto hawanaga kosa, ni wazazi. Lakini kwa nini wewe mzazi usiache? Anzaneni nao mtaani bila kumwogopa mtu yoyote. Anzaneni nao mitaani. Tukianza mtaani kitaeleweka. Tukianza mtaani, ndugu zanguni, kitaeleweka. Msikubali. Inasikitisha vibaya sana. Watanganyika sisi kama mnavyojua, sisi ni waoga. Sisi ni waoga, unajua. Lakini sasa hivi hakuna Mtanganyika mwenye mwoga hata mmoja. Hayupo kiranza mwoga hata mmoja. Leo Watanzania sisi ni polisi anakufa tunacheka. Eh? Ni polisi anakufa tunacheka kweli? Ukiweka katuni ya machozi unapitishiwa mkasi kwa kwenda mbele. Msiletee nuksi tafadhalini. Leo akifa askari, akifa mwanasiasa wote wa CCM, watu wanapika pilau. Hata alikuwa ameweka ile 10,000 kaificha ndani, anasema hii ni nini? Anasema hii kwamba ni hakiba, anaichokonoa, anunua kilo moja, ananunua nusu kilo ya nyama, anapika pilau, anakula cheers, anafurahi, anachekelea. Hiyo ilikuwepo kweli jamani? Wametufanya tumekuwa na roho ngumu sana. Na ni mtu huyu na watoto wake Samia. Mtu huyu. Sasa Watanganyika milioni 60 tunamshindwaje Samia? Yaani tunashindwaje kuingia barabarani tukafuruza kama ni mwezi, kama ni muda gani, tukaenda naye hewani? Yule atatoka. Au polisi viranza mtaani kwenu wamejaa. Mtaani kwenu wamejaa. Msiwachekee. Msiwachekee. Hao madiwani. Diwani unaniona? Ninasema hivyo kwa sababu gani? Uchaguzi wa Samia uliopita alimuua nani? Magufuli. John Pombe Magufuli. Miaka 5 alimuua, akapita mwenyewe tu free. Mwaka huu, ndugu zangu, unaweza ukainua kidole kwamba mimi nilipigia kura Samia. Ukasema mimi nilipigia kura Samia. Nikikuuliza ndugu zangu ni nyie, unaweza kuniambia kwamba kuna mbunge wako wa jimbo, mbunge wewe uliyemchagua, mbunge uliyemchagua, ukaniambia jamani nilipiga kura kwa mbunge? Kuna diwani wewe Mtanganyika uliyemchagua? Kuna waziri uliyemchagua? Kila wote kawachagua mwenyewe. Hakutaka na kuua, anaweka mtu wake. Hakutaka na kumaliza, anaweka watu wa mtandao. Hakutaka na kufyekea, anaweka watu wa mtandao.
Ndugu zanguni, hatukubali kuishi kwa haya maafa ya design hii. Vifo ambavyo wanakufa Watanzania sasa hivi sio vya Mwenyezi Mungu, ni kifo ambacho Samia na bwanake Kikwete wameamua kwamba huyu aishi, huyu asiishi. Leo Nchimbi mnamuona anaugulia, wanamuingiza tu vidawa kidogo kidogo, wanamtia pumzi kama alivyofanya kwa Magufuli. Magufuli alimtia kidogo akamaliza dakika 0. Nchimbi anamwekea tu. Nchimbi, nilikushtua Nchimbi, unamalizwa. Inua mapumbu juu ya kunuka hayo bwana Nchimbi, angalia. Wale hawataki Mkristo hata mmoja. Ngojeni sasa niwaambie, hawataki Mkristo hata huyu. Sijui Bwana Yesu asifiwe. Ukona ameenda pale kanisani yuko karibia na wachungaji, sio kina Mwamposa, sio mtu mwingine anayempikisha gamboro, anabamaza bamaza. Hataki kuona Kristo hata huyu. Anakwambia kawaida ni makafiri. Tunaitwa sisi makafiri. Si watu wanajipelekeza, si Bwana Yesu asifiwe, si vitu gani. Hataki hata kusikia yule malaya. Changu doa mchafu mnuka kei iwe Samia, hataki hata kusikia. Sasa utajiuliza, mimi ni Mkristo, mbona nimezaa na Muislamu? Mbona mimi ni kwa Muislamu? Mbona nimeolewa na Mkristo? Mbona yani anaweka vitu vya kijinga kijinga. Leo ni wakugombana gombana na madini. Dini za Gwajima zimefungwa bila kosa lolote. Watanganyika pale ndio ilikuwa mwanzo wa watu wa Gwajima kuendelea kuandamana, kukiwasha na Tanganyika kuendelea kukosa, kwa sababu ana makanisa 2000 na kitu Tanzania. Sasa makanisa 2000 sijui na kitu, mlishindwa kujazana, mkasema tuanze kuibamaza hii nani? Mngetakiwa mkiwashe, mkiwashe, mkiwashe sana. Gwajima mpaka leo anafuatiliwa. Mpaka leo kanisani watu wameenda pale, usalama wa taifa na baadhi ya polisi wanamfuatilia bado. Nia yao wanakuambia 200% lazima tumuue Gwajima, atake asitake. Lakini Gwajima naye mjanja bwana, sio mtoto mdogo. Gwajima kwa kuniua mimi? Are you serious? Are you sure? Really? Mimi Gwajima? Makubwa. Lakini Gwajima anafuatiliwa masaa 24 kila siku. Lakini thank you God bado hawajui anakaa wapi. Waliweka mpaka zile nini sio kwenye magari yake. Waliweka si vitu gani? Vitu gani lakini wapi? Gwajima bwana, big up, lakini endelea kuwa makini zaidi. Ni huyu nani Nchimbi? Nchimbi na macho yake. Nchimbi amka. Mimi. Oh, okay. Mbona unalembua wewe na kifua chako hicho?
Aya, asante sana. Huo ni Rachel Dangwa akifichua tu siri nzito kutoka nchini Tanzania, ambapo ameweza kufichua yale mazito ambao Watanzania wengi hawakuwa wanayajua, lakini sasa hivi wameweza kuyajua. Kama mnavyomjua, Rachel Dangwa ni mwanadada ambaye anajulikana sana kwa kuongea, yani kufunguka yake yote, yani haogopi chochote ama haogopi lolote. Kama sasa hivi unakumbuka yuko pale nchini China ambapo amekuwa akirusha madonge akiwa pale China, lakini Mama Samia ako na ile hamu sana kumkuta ama kumpata. Kama ulivyokumbuka hivi majuzi alikuja akasema kwamba kuna wale ambao waliweza kutumwa wakuje pale China kumchunguza mahali anaishi, lakini akasema haogopi. Sijui una maoni gani kuhusiana alichosema Rachel Dangwa. Kama uko na maoni niachie hapo kwenye comment section. Kama hujasubscribe na kuomba uweze kusubscribe, finya notification bell ndio wakati wote tunapata habari kama hizi unakuwa wa kwanza kuzipata. Hadi wakati mwingine, nakutakia jioni njema. Asante sana.